Kwenda kwenye mechi hii kuhusiana na Rushine De Reuck, ametengemaa asilimia
Rushine De Reuck hana shida yote, yuko timamu. Bajaber ameshatengemaa, lakini siwezi kuthibitisha moja kwa moja kama anaweza kuwa sehemu ya mchezo, ila ameshapona na ameshaanza mazoezi na wenzie.
Sawa, kwa kumalizia kile ambacho ulikuwa unataka kukizungumza kwa mashabiki.
Jambo muhimu zaidi kwa wanasimba, yote haya tunazungumza, lakini wao ndio watendaji.
Sure.
Utendaji wao ni kwamba wanatakiwa kununua tiketi na kuja uwanjani. Yaani mwanasimba, usifikirie hata kidogo kubaki nyumbani siku hiyo. Na wale wote ambao huwa wanaangalizia mechi kwenye matawi yao hasa hapa Dar es Salaam, funga tawi asubuhi, njoo Benjamin Mkapa. Tununue tiketi kwa wingi, twende tukaisapoti Simba yetu. Hii sio mechi ya kawaida, sio mechi ya kukosa, ni mechi ambayo inakwenda kuandika historia nyingi ya kupendeza ndani ya timu yetu. Tayari nimeshaelezea huko, na ili sisi tujimwambafai kweli kweli, lazima mashabiki wawe wa kutosha uwanjani. Tunapokuwa uwanjani sasa ikipigwa kona, mashabiki wote wa Simba tunaimba kona goli, kona goli. Yaani tukipata kona yoyote ile, sisi tunaimba kona goli, kona goli.
Kona goli.
Yaani hili tusilisahau. Kona ikipigwa, hiyo ndiyo sign tune, nini hiyo? Nataka nini nyinyi waandishi wa habari? Sign tune yetu. Ikipigwa kona tukipata goli sawa, hata tusipopata, lakini tunatakiwa kuimba hivyo mashabiki wote uwanja mzima. Tukikaa tukaona magoli hayaji, tunaanza kuimba tunataka bao, tunataka bao. Kila baada ya muda tunaimba hivyo ili kuwatia moyo wachezaji wetu wapambane tupate mabao ya kutosha kweli kweli. Na cha msingi ni watu kuja uwanjani siku hiyo, na kila anayekuja uwanjani Benjamin Mkapa tarehe 26 aje na jezi mpya ya Simba Sports Club nyekundu, almaarufu jezi ya Kuskan.
Yeah.
Usivae jezi ya Al Ahly kwa sababu tu ni nyekundu ukaja nayo, au ukavaa mjezi wako wa Manchester au wa Arsenal kwa sababu tu ni nyekundu.
Ni nyekundu ya. Yeah.
Tunataka nyekundu yetu sisi Simba Sports Club ya Kuskan. Twende tukafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ya kuskani weka. Yeah. Sawa, tunakushukuru sana. Sisi tunasubiri Jumapili tuje tutoe pale taarifa kinachoendelea kwa Mkapa.
Ndio, karibuni sana. Najua sisi tunaenda uwanjani siku hiyo tuna enjoy, yani tuna furaha, yani tunaelewa eh?
Utaweka ratiba pale.
Hatuendi na wasiwasi. Hivi ushawahi kupita Vingunguti? Ushawahi kuona ng'ombe wakiwa wanaingia Vingunguti pale? Wanapokuwaga na wasiwasi, si wanaenda kuchinjwa?
Wajua machinjio. Kwamba nani anaenda hivyo?
Kona unaona sawa na wasiwasi.
Sasa kuna watu wanakwenda namna hiyo, yani kwenye mechi zao wanakwenda wana wasiwasi, mara tumbo limeuma, mara kichwa kimeuma, mara uone vizuri, sijui na nini, yani una mashaka mashaka, yani si umeelewa?
Leo
Sasa sisi we are very different. Sisi tunakwenda kwenye mechi yetu, yani tuna enjoy, yani unakwenda uwanjani una furaha furaha. Hiyo ndio Simba Sports Club, na hauna sababu Simba namna hiyo wewe ukakaa nyumbani. Na kumbuka sisi tunaingia uwanjani kistaarabu, kila mtu anaingia na tiketi yake, kila mtu anakwenda kukaa kwake, hamna mambo ya gombania goli. Sijui geti linafunguliwa saa 2 asubuhi kama misa ya kwanza mnawahi, yani hiyo ni survival of fittest, atakayewahi ndo anakaa. Simba ya hivyo haipo.
Hivi unawaambia nini wasemaji wenzio kwenye michuano kama hii mikubwa ambayo nyinyi labda mmeshakuwa malejendari?
Kina Masanza, kina Ibwe.
Sema kweli siwaambii chochote.
Kina Ally Kamwe. Especially Ally Kamwe kwa sababu
Hautaki kuwasaidia chochote, hata ushauri.
Sijaumbwa hapa duniani mimi kushauri watu. Nimeumbwa kufanya mwenyewe yanayonihusu.
kwenye michuano unamwambia nini Ally Kamwe kwa sababu kama inamsurprise hivi.
Utamwambia wewe, mimi sina cha kumwambia.
Haumshauri hata kidogo.
Hata kidogo.
Ahmed, unamsalia mtume kabisa.
Sina wewe, mimi nina roho mbaya.
Kuna siku bwana ilikuwa sijui tukio gani, yuko Ally Kamwe na Ahmed. Sasa Ahmed anasema sisi na hawa, anamuonyeshea Ally Kamwe.
Hataki kutaja timu.
Ally Kamwe sasa hawa kina nani? Hawa.
Sawa, tunakushukuru sana. Jumapili tutakuwepo pale, tutakuwa na mashabiki tukipiga update za hapa na pale kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Karibuni sana.
Sisi tunakushukuru sana. Bongo FM.
Kwa niaba ya uongozi mzima na watendaji wote tunakushukuru sana kwa kuwepo siku ya leo, akiwemo Mariam wa Migomba pia tunakushukuru.
Kuna ulazima.
Ni miongoni mwa wasikilizaji wakubwa sana wa Bao la Simba.
Ni wasikilizaji.
Wa Bao la Simba.
Akiwa anakuja kwenye kijora huwa lazima asikilize.
Anasikiliza.
Au ni msubiri
Ikiwezekana.
Itakuwa jambo la maana zaidi.
mama mkwe. Nimsalimia, tujaona siku nyingi.
Ala?
Sawa.
Mpambe huyu.
Na huwa anatoa update na yeye kwamba jamani tumepata matokeo, tumefanya hivi kwa
Ndio,
Hata Simba ikipitia kipindi kigumu mara nyingi sana huwa anazungumza kutetea.
na huwezi kumchezea kwenye wakati huu.
ni familia.
Ni familia.
Anapigania.
Lazima, lazima.
Nashukuru sana.
Asanteni sana jamani.
Asante sana. Haya, tukutakie utendaji mwema wa majukumu mengine. Tulikuwa tuna Ahmed Ally hapa, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Kikubwa amezungumza kuhusiana na mechi ya Jumapili pale Benjamin Mkapa, aka Lupaso, aka ngoma yao adimu kabisa ambayo ameiweka.
Yeah, na sisi zikiwa zimesalia dakika 10 tumwambie tu pesa ya tiketi ya mechi na nyingine ya matumizi ya ziada mpaka nauli ya kurudi kwa kutumia farasi ipo hapa.
Ipo hapa eh?
Ipo hapa.
Wow.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaipata dakika zimesalia 10 tu, unapata shilingi 100,000.
Just wow. Yeah.
Tunakwenda kuidondosha sana. Ila kwa hadhi yake ni timu sahihi na ni jambo zuri. Unajua hakuna kitu ambacho kinawaumiza Azam kama kuonekana wao ni wa kuishia hatua za awali.
Okay.
Na inakuwa mfululizo kwa sababu Azam kuingia kombe la shirikisho ni zaidi ya mara 3 mara 4, lakini anashindwa kufika hatua ya makundi tu. Kwa hiyo ni historia ambayo anaitaka, na ndio namuelewa pia hata Ibwe kushangilia mechi na KMKM, ile mechi ya kwanza anapata ushindi 2, anashangilia, anaonesha kwamba ni kitu kikubwa kimefanyika. Wanakuambia wana uwezo wa kucheza mechi za nyumbani na ugenini, ni kwa sababu wanakwenda kuweka historia ambayo itabaki kule. Lakini club kama Namungo naelewa walishawahi kuingia katika hatua ambayo walichangia hatua alama kwenye kufikia hatua za timu 4 hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Sasa Azam pia naye anatamani kuwepo kwenye rekodi ya kuonekana sio kwamba anabebwa tu na mafanikio ya Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, bali na yeye kama miongoni mwa timu ambazo zinajiweza wanafika pale ambapo wenzao huwa wanafika. Na kwa awamu hii imekuwa neema kwao kupata nafasi ya timu ambayo walau wanaimudu kwa asilimia kubwa. Ukiangalia KMKM hata mchezo wa kwanza kwa nyumbani wanapoteza, sio wamepoteza tu kwa sababu imetokea tu papa pap wamefungwa, hapana. Ulikuwa unaona kabisa kwamba wamecheza na timu ambayo hawajaizidi sana lakini hawaifikii. Azam kuna kitu ambacho walikionesha, namna ambavyo walikuwa wanafanya build up zao, lakini hata kipindi ambacho waliamua kucheza kutulia chini kuzuia, ulikuwa unaona namna gani ambavyo pia wanafanikiwa kuyazuia mashambulizi ya KMKM. Mchezo wa leo jioni ni mchezo ambao kwanza wameamua kufanya kuwa mechi ya bure, ili watu waingie wengi uwanjani, watoe hamasa. Naamini watu wa Chamazi watakwenda wengi, na wengine hata ambao sio wa Chamazi wapo ambao watakwenda kutazama hiyo mechi.
Sure.
Lakini wao wanapoenda kuiandika historia hiyo ambao wanaikaribia zaidi kwenda kuiandika kufika hatua makundi, naamini wakati huu Ibenge pia akili yake inawaza makundi pia watakwenda kufanya nini, kwa sababu Yanga alikaa miaka 25 bila kuingia hatua ya makundi, lakini alipoingia kilionekana alichokwenda kukifanya. Japo msimu uliofuatia mambo yakuwa mazuri sana, lakini uliona namna ambavyo alifanya. Kwa hiyo hata Azam kipindi hiki haijalishi atakwenda kukutana na nani, lakini naamini sasa hivi akili yao pia kuna hatua kadhaa wameanza kufikiria pia watakwenda kucheza vipi makundi, ili ikiwezekana isiwe tu ya kuishia hatua ya kufika tu makundi, iwe ni wameridhika hapo, kwa sababu pia wanaye kocha ambaye ana historia nzuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa hapa CAF, hapa Afrika, Ibenge anajua namna gani ya kucheza huko. Uzuri pia ameongeza baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake ambao washashiriki hatua hizo kwenye timu walizotoka, lakini pia nje ya hapo anao wachezaji ambao kama Manula, hata kama akitokea hajadaka yeye, ana kitu cha kuambia wachezaji wenzake, kwa sababu ameshashiriki hatua kubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Simba. Kwa hiyo anacho kitu cha kukaa na wenzie. Nakumbuka hata kuna kipindi fulani alikuwa anazungumza, alikuwa ni Simba, anasema kuna wakati mtu kama Shabalala, mtu kama Kapombe anaweza kukaa na wachezaji wenzake wakamsikiliza, kwa sababu yeye wanapoelekea yeye alishafika. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ya kuwa na watu ambao tayari wana kocha ambaye ana nguvu ya kuambia, kwa sababu anajua hizo hatua alishazifika.
Yeah.
Wana wachezaji ambao wakizungumza watasikilizwa, kwa sababu wanajua hizo hatua pia wameshazifika. Kwa hiyo dakika zilizosalia hizi watu wamalizie kushiriki, Ili tutoe pesa dakika afu
Manyonga tai mwenyewe.
Leo
imenistukiza vibaya sana.
umekamia leo.
Hebu mimi niende kwenye Vodacom, wakati tukirudi tutajua nini siri ya Lugendo kuvaa tai Ijumaa.
Umekamia?
Eh? I say.
Imejirudia leo mara ngapi?
Zaidi ya mawasiliano, tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.
Mjukuu wangu, asante, nimepokea muamala.
Kupitia uzinduzi wa M-Pesa, uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na